Muda na wakati wowote Simba itamwongezea mkataba wa miaka miwili kiungo wake mshambuliaji Miraji Athumani Sheva wa kuendelea kukipiga katika kikosi cha wekundu wa Msimbazi Simba. Awali kiungo huyo alikuwa kwenye orodha ya wachezaji watakaoachwa katika kuelekea usajili wa msimu ujao ambao wanajiandaa na michuano kimataifa pamoja na ligi kuu bara. Chanzo cha habari kutoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba kimeweza kusema kuwa kwamba Sheva amebakishwa kuendelea kukipiga katika timu hiyo baada ya kocha Mfaransa Didier Gomes kupendekeza abaki katika kikosi hicho, ambapo aliweza kusema kiungo huyo amebakishwa baada ya kocha kushawishika na kiwango chake akiamini kitaongezeka hapo baadaye baada ya kukaa nje ya uwanja kwa muda mrefu kutokana na majeraha aliyoyapata. Kiliongeza kuwa kwamba kikubwa kocha hataki kuwaacha rundo ya wachezaji wengi, hivyo atawabakisha wale ambao anaamini atafanya nao kazi vizuri zaidi katika kikosi ambacho anakitengeneza katika msimu ujao wa ligi. Sheva ameondolewa kwenye orodha ya wachezaji ambao kocha atawaacha katika usajili wa msimu ujao. Ni baada ya benchi la ufundi kupendekeza kumbakisha katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, na anaachwa baada ya tathmini kubwa iliyofanywa na benchi la ufundi wakiamini bado Sheva yupo vizuri, lakini kiwango kilishuka hapa katikati baada ya kupata majeraha ambayo hivi sasa amepona na amerejea katika hali yake yenye utimamu zaidi. Sheva ni kati ya wachezaji ambao mikataba yao ilitarajiwa kumalizika mwishoni mwa msimu huu pamoja na akina Ibrahim Ajibu na Gadiel Michael ambao tayari wameachwa katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba wakajitafutia changamoto nyingine. Simba kwa kupitia kwa makamu mwenyekiti wa bodi ya mkurugenzi ya klabu hiyo Salim Abdallah Try Again hivi karibuni alifanya mazungumzo na Extra Online TV akasema masuala yote yanayohusu usajili tumewaachia benchi la ufundi kwa ajili ya kuchagua yupi abaki, yupi aende zake kutafuta changamoto nyingine au kutafuta timu nyingine ambayo inaweza ikamfiti katika masuala mazima ya kimichezo pamoja na burudani. Na ripoti ya usajili bado haijakabidhiwa kwa uongozi. Mara baada ya kuipata tutaanza kuifanyia kazi sehemu ya utawala. Yalikuwa ni maneno ya makamu mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ambaye ni Salim Abdallah Try Again wakati akizungumza na Extra Online TV kwa ajili ya kutujuza masuala mbalimbali ya kimichezo kuhusiana na usajili wa wachezaji wao hao au kuhusiana na Sheva ambaye alitarajiwa kuondoka katika klabu ya wekundu wa Msimbazi Simba, lakini Didier Gomes amesema yupo tayari kubaki naye kwa sababu kiwango chake ni kizuri, lakini baada ya kupata majeraha ndiyo kimepungua. Kwa sasa tunaweza kumtengeneza kwa ajili ya kuandaa kilicho bora zaidi katika msimu ujao wa ligi, lakini pia katika michuano ya kimataifa. Mtazamo wako ni upi? Maoni yako ni yapi? Tuandikie muda wote, wakati wote tutasoma kwa ajili ya kupeana taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani ndani ya Extra Online TV.